Baada ya kumtengenezea mume wake keki ambayo imekuwa designed, yani imetengenezwa na message za side chick wa mume wake, yani yule mwanamke wa pembeni wa mume wake. Hii nayo ni ya kushangaza sana kutokea Nigeria. Mwanamke mmoja ameweza kutrend sana mitandaoni baada ya kumtengenezea mume wake keki ambayo imekuwa designed, yani imetengenezwa na message za side chick wa mume wake, yani yule mwanamke wa pembeni wa mume wake. Sasa zile message zilikuwa zikimsema mke halisi wa huyu mshikaji. Sasa mke wake amemfanyia surprise kwa kumtengenezea zile chat kwenye keki, alafu amempelekea siku ya kuzaliwa kwake, yani kama surprise my husband. Niambie mwanaume atakuwa amejisikiaje na unahisi hapa tena kuna ndoa? Lakini pia wewe kama mwanaume ungechukua maamuzi gani baada ya kuletewa hiyo cake? Naenda kusomea kitu ambacho kimeandikwa kwenye hizi message. Usisahau kunifollow, mimi naitwa Lil CK. Side chick alianza kwa kuandika hivi: "Babe, I miss you so much. When are you coming over?" Yani baby, nimekumisi sana. Ni lini utakuja kunitembelea? Yani aende kwa huyo mwanamke. Mwanaume akaja kujibu, "I miss you too love. Maybe next Saturday. My stupid wife needs me this week for some house stuffs." Yani ikiwa na maana kwamba nimekumisi pia kipenzi changu. Nitakuja labda Jumamosi ijayo kwa sababu mke wangu mjinga ananihitaji kwenye hii wiki kwa ajili ya vitu vya nyumbani. Mwanamke akaja kujibu, "I hate her, utaachana naye." Mwanaume akaja kumjibu, "I know, I will soon, I am tired of her, you can't imagine." Akawa amesema kwamba nitaachana naye hivi karibuni, nimemchoka, huwezi kufikiri. Akaendelea tena kwa kusema, "I can't wait to see you this Saturday", yani kwamba siwezi kusubiri kukuona Jumamosi hii. Ni kama ana shauku sana ya kwenda kumwona. Sasa hii ndio ilikuwa message kamili. Niambie, ungekuwa wewe ungejisikiaje kama ni yule mwanamke ambaye ameitwa mpumbavu?